Nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zoezi hili ambalo linaendelea kwa siku ya leo. Kwa kuanza na utambulisho, napenda kumtambulisha mke wangu kipenzi. Kwa majina naitwa Bertha Steven Akete Pisikali. Kwa kuendelea kwa utambulisho, napenda kumtambulisha mama yangu mzazi. Mama mzazi, tafadhali simama. Napenda kutambulisha shangazi zangu wote wakiongozwa na shangazi Dafroza. Tafadhali simama. Napenda kutambulisha baba zangu wote, baba wakubwa na baba wadogo, wakiongozwa na Baba Kimila. Tafadhali simameni. Napenda kuwatambulisha wajomba zangu wote wakiongozwa na Anko Wasafi. Tafadhali simameni. Napenda kutambulisha kaka zangu wote wakiongozwa na kaka Peter. Tafadhali simameni. Napenda kutambulisha wadogo zangu wote wakiongozwa na Dogera. Tafadhali simameni. Napenda kutambulisha mashemeji zangu wote wakiongozwa na Elia. Tafadhali simameni. Kwa kuendelea na utambulisho, napenda kumkaribisha mdogo wangu Mr. Kapaba.
Sherehe oye! Basi ninayo furaha kumwona kijana yuko mbele. Napenda atakapokuwa ametulia asome Amosi 3 mstari wa 3, unasema waliopatana pamoja hutembea wote pamoja kwa furaha.
Wacha nichukue nafasi hii niwatambulishe kipekee watumishi ambao nimeongozana nao. Mtumishi wa Mungu Mchungaji Ana Sika ni rafiki yangu na ni mama yake Bertha vile vile. Hebu salimia watu wa Mungu. Lakini nafikiri ni hao, maana naona wengine wote wameshatambulishwa kwa nafasi zao. Kama kuna wengine tumewasahau, majirani zetu walioambatana na sisi, kama wapo basi popote ulipopunga mkono wako. Iko familia moja.
Asante sana, asante sana. Wageni waalikwa, kwa nafasi ya kipekee kabisa, napenda nitambue uwepo wa Mheshimiwa Mama Mbonimpaye Mpango, mke wa Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama, kama hutojali, tafadhali naomba upungie mkono wageni waalikwa. Tafadhali mama, naomba upungie mkono wageni waalikwa. Asante sana mama, asante sana mama, na tunajivunia sana uwepo wako. Shukrani sana, naomba uketi mama. Sasa wageni waalikwa, tunaingia katika zoezi la keki.